Na kama ilivyokuja katika hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam ambayo ni hadithi qudusi. Hadithi qudusi ni hadithi ambayo ndani yake kuna maneno aliyoyatamka au yanayotamkwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibara ya kuwa maneno hayo yanatoka kwa Allah moja kwa moja kwa waja wake, lakini yananukuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya hadithi hii Allah jalla jalaluhu anatuambia sote wana Adam kwa jumla, ya ibn Adama law balaghat dhunubuka anana as-sama thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ewe mwana Adam, haya ni malinganizi au hii ni nidaa inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe moja kwa moja kwa mwanadamu. Ya ibn Adam, ewe mwana Adam, law balaghat dhunubuka anana as-sama, lau madhambi yako yatakuwa mengi sana mpaka yafikie juu sehemu ambayo ukielekeza macho juu mbinguni, ile sehemu ya mwisho ambayo unayoona kwa macho yako, madhambi yafikie hapo. Mwisho wa upeo ya macho yako unapoangalia mbinguni, madhambi yawe mengi kiasi hicho. Lakini ukimtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, thumma astaghfartani, alafu ukaniomba mimi istighfar, msamaha, ghafartu lak, mimi nitakusamehe, wala ubali. Wala hilo si jambo kubwa na jambo zito kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo jepesi, ni jambo ambalo Allah azza wa jalla analipenda sana kwa mja wake kurudi kuomba istighfar anapofanya madhambi na kufanya makosa. Istighfar ni sababu kubwa ya kufutiwa madhambi. Madhambi hayafutwi hivi hivi. Madhambi ni lazima tuyatakie istighfar. Madhambi hasa yale madhambi makubwa, kabairu dhunub, yale madhambi madogo madogo, kuna baadhi ya ibada unaweza kufanya zikafutika. Ukiswali Ijumaa hadi Ijumaa nyingine katika jamaa, ukawahi salatul jumaa kamili pamoja na sunna zake kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale makosa madogo madogo uliyoyafanya baina ya Ijumaa mbili Allah anafuta. Unapotawadha yanaanguka makosa madogo madogo, unaposwali na kila sala mpaka sala nyingine, kuna mambo mengi ambayo yanafuta ibada ambazo zinafuta makosa tunayofanya madogo madogo.